Naam, karibu sana kwenye lecture number 6 katika mada ya function. Leo tutaendelea kuhusu variable scope. Kwenye variable scope, hii ni lecture ambayo itakusaidia kuelewa kwa nini huwezi kutumia variable fulani nje ya function yake. Kwa hiyo kwenye variable scope tutasoma vitu viwili ambapo ni local variable na global variables. Local variable ni variable za ndani. Hizi ni variable ndani ya function, ni variable ambazo tunazideclare ndani ya function, ikiwemo pia main function, void function na nyinginezo. Zinaishi tu ndani ya mabano ya hiyo function. Sifa yake kubwa ya local variable ni kwamba ni function nyingine haiwezi kuziona wala kuzitumia. Utaona huko mbele, mfano kama ukiandika int wastani ndani ya hiyo function, piga wastani, huwezi kuiprinti moja kwa moja ndani ya main function. Labda umefanya declaration kwenye void function ambapo jina lake ni piga wastani. Hii declaration variable ambayo umedeclare haiwezi kutumika kwenye main function. Pia ikiwa umedeclare kwenye main function, variable ambayo umedeclare haiwezi kutumika kwenye void function. Hii ndio local variable. Local variable ni variable ambayo inakuwa declared inside a function fulani, ikiwemo pia main function. So tukienda kwenye global variable, ni variable ambazo ni za nje. Hizi zinakuwepo nje ya function kawaida, juu kabisa baada ya hash include iostream na using namespace std na kuwa na global variable. Sifa yake kubwa ni kwamba function yoyote kwenye programu yako inaweza kuisoma na kuibadilisha. Global variable ni variable ambayo inakuwa declared outside function, na global variable sifa yake ni kwamba function yote inaweza kaitumia kwenye programu yako, inaweza kuiita na kuitumia na kuwa ni global, haipo kwenye function yoyote. Lakini local variable ni variable ambayo inakuwa declared ndani ya function fulani, na sifa yake kubwa ni kwamba itatumika tu na hiyo function ambayo imekuwa declared, lakini kwenye function nyingine yoyote haiwezi kutambulika na kutumika, na matokeo yake italeta error. Labda tuone mfano wa code ambayo ndani yake kuna local variable na global variable. So we have hash include iostream using namespace std. Namba moja, hii ni global variable, utaiona hapo chini iko nje ya kila kitu. Int hela ya shule which is equal to 1000. So hela ya shule ni global variable, iko nje ya kila kitu, ambapo ni nje ya function. So tukishuka chini kuna void duka. Tuna function yetu ambayo ni void function, ina jina ya duka. Function hii inaweza kuona global variable. Cout dukani kiatu kinauzwa, hela ya shule endline. So we have, lakini haiwezi kuona hela ya nauli. Mfano hapa wa error, cout hela ya nauli endline. Int main namba mbili, hii ni local variable, iko ndani ya function ya main pekee. Int hela ya nauli which is equal to 2000. Cout kwenye main nauli yangu ni, then hela ya nauli endline. Cout kwenye main ada yangu ni hela ya shule end line. Then tuna call duka return 0. So labda tuangalie kuangalia variable scope, local variable na global variable. Hii kodi yetu inafanya kazi vipi? Tukiangalia hapa, this is our global variable. Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuwa declared outside of void function and main function. So hii imeweza kutumika na void function. Hapa tumeona kwamba imetumika hapa pia imeweza kutumika kwenye main function, ameweza kuitumia hapa. Kwa tumeona kwamba global variable inaweza kutumika sehemu yoyote kwenye program yako, kwenye function yoyote. Lakini tukiangalia local variable imekuwa declared kwenye main function hela ya nauli. This is local variable because it is declared inside a function which is main function here. So tumeona kwamba imetumika only kwenye function yenyewe ambayo imekuwa declared hela ya nauli. Lakini ikiwa utaitumia kwenye void function, jawabu lake ni error, kwa sababu haitambuliki kwenye void function. So let us compile and run our program. So tumeona tuta compile and run our program, then hapa program yetu itaanza kusoma kwenye main function moja kwa moja. Tuta compile and run, itakuja kwenye main function na declare int hela nauli ambayo ni 2000. Then cout kwenye main nauli yangu ni hela nauli, now it is 2000. Kwa hiyo itaonesha hii hapa mstari wa kwanza kodi yako utaoneshwa kama tunavyoona hapa kwenye main nauli yangu ni 2000. Then cout kwenye main ada yangu ni hela ya shule. So itaangalia hela ya shule kwenye outside of function ipo 1000. Kwa itatoa hapa 1000, then ita call duka, ita call duka kwenye void function. Duka ilikuwa ndani yake ime contain kodi hii hapa, ime contain cout dukani kiatu kinauzwa, then hela shule it is 1000. Kwa hiyo itaonyesha mstari wa kodi huu hapa, dukani kiatu kinauzwa, hela shule ambayo hela shule ni 1000. So labda tuangalie kwamba tukiitumia local variable kwenye void function, what will happen? Tukitumia hii variable ambayo imekuwa declared kwenye main function ambayo ni hela ya nauli, tuassume tunaitumia, what will happen? So labda cout bei ya dukani, bei ya dukani ni recall hela ya nauli, hela. Let us copy and paste, let's copy and paste, OC Control V, end the line, end line. What will happen? So let us compile and run our program. So as you see that italeta error. Kwa sababu gani? Kwa sababu hela ya nauli imekuwa declared ndani ya function ambayo ni main function na sio void function. Hapa inasema kwamba hela ya nauli was not declared in this scope. Do you mean hela ya shule? Sababu hela ya shule ni global variable. This is local variable. Nadhani umepata kitu chochote kuhusu local variable na global variable. Global variable ni variable ambayo ipo outside of any function na inaweza kutumika kwenye function yoyote ile, inaweza kutumika. Lakini local variable ni variable ambayo ipo ndani ya function fulani, imekuwa declared na itatumika only kwenye hiyo function ambayo imekuwa declared. Kama tulivyoona kwenye main function iliweza kutumika hela ya nauli, lakini outside haitambuliki, haiwezi kutumika kwenye function nyingine yoyote. So let us collect a day, let us end up there.